Chama cha wauguzi nchini tawi la Nyamira kimetoa ilani ya mgomo utakaoanza baada ya majuma mawili kufuatia kucheleweshwa kwa mishahara ya wafanyikazi, kudhulumiwa kwa baadhi yao na kucheleweshwa kwa mishahara ya baadhi yao kwa zaidi ya miezi mitano. Wakizungumza mjini Nyamira, viongozi hao wanasema kwamba baadhi ya wanachama wanakumbana na hali ngumu kazini kutokana na dhuluma mbalimbali, huku wakiisuta serikali ya kaunti inayoongozwa na Amos Nyaribo kwa kutotekeleza mkataba wa makubaliano ulioafikiwa. Aidha, wauguzi hao wametoa makataa kwa serikali ya kaunti hiyo kuwapandisha vyeo wauguzi ambao wamesalia kwenye cheo kimoja kwa muda mrefu.
Tumetoa ilani ya mgomo ambao utaanza tarehe 28 kwa sababu ya serikali ya Nyamira kukosa kuwapandisha vyeo wanachama wetu, kwa sababu tena ya kuwakata training levy ambayo ni kinyume cha sheria, tena kukataa kuwalipa arrears zenye zimetokana na kucheleweshwa kupandishwa vyeo hivyo, ukosefu wa nurses wenye wako wanasumbuka sana, maana ni wachache.
Kuna wafanyikazi waliajiriwa almost 2 years ago. Saa hii tumekuja kugundua ya kwamba sababu hawako wamejiunga na union na serikali itaki waingie union, au wamekuja kulalamika wakisema kwamba hawajawahi lipwa kwa mishahara yao kwa miezi 5, wengine miezi 6, wengine miezi 7.
We agreed that 282 nurses shall all be promoted, because when we get an analysis to analyze the data of nurses who have stagnated, we find that majority of the nurses have stagnated for 17 years, 15 years, up to